Kwingineko, maafisa wa upelelezi wanaochunguza visa vya mauaji hii leo walifika katika kituo cha polisi cha Athi River kuanzisha uchunguzi kuhusu vifo tatanishi vya watoto wawili waliopatikana kwenye gari lililokuwa limeegeshwa katika kituo hicho. Chemutai Goin ana maelezo zaidi.
Kinaya cha kituo hiki cha polisi cha Athi River sasa ndicho kilicho katikati ya kesi ya mauaji tata ya watoto wawili walioripotiwa kupotea takribani siku 21 zilizopita.
Hata sijui ni huyu ni Mutheu ama huyu ni Henry. Siwezi kukumbuka kwa sababu hiyo bodi imeharibika sana.
Tulipata skeleton juu haikuwa rahisi kujua ama kutofautisha huyu ni msichana ama huyu ni ndio mvulana.
Maswali ni mingi, sisi hatuelewi. Kwa hata kama alikuwa Athi River Police Station, hizo patrol, hizo mangari.
Hii leo maafisa wa upelelezi wamekita kambi katika kituo hiki kubaini yaliyopata Henry Jackton na Alvina Mutheu ambao miili yao sasa imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ya Chiromo. Jumatatu, upasuaji wa miili hiyo ukipangiwa kufanyika ili kubaini jinsi mauti yaliwapata na ni lini ilifanyika.
Tutafai kufanyiwa kitu kama hiyo. Sasa serikali watafute wenye walifanya hiyo kitendo na wachukuliwe hatua inayofaa.
Maafisa hao wa upelelezi wakitaka kubaini ikiwa maafisa wa polisi walihusika, ni vipi miili hiyo ilipatikana katika gari lililokuwa limeegeshwa kwa zaidi ya miezi 3, nani alikuwa na funguo za gari hilo, kwani wakati miili ilipatikana halikuwa limevunjwa, na nani aliripoti kuwa miili hiyo imepatikana.
Mwenye gari alikuwa amefunga gari, hatujamuona, hatumjui. Ile tuliuliza, tuliambiwa kesi ya gari na kesi ya watoto ni kesi tofauti. Tunangoja tu kweli. Naomba tu haki ipatikane. Yaani mtu alifanya hiyo kitendo ajitokeze.
Maswali zaidi yanaibuka kuhusu ni nani mwenye gari hilo aina ya Toyota Belta, na je, usalama wa kituo hicho cha polisi uko vipi ikiwa hakuna aliyeona yaliyotendeka? Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.